Tuende kumaliza kuongea kuhusu seli. Tulisema kwamba tunaenda kusoma seli alafu eukarioti na ya mnyama, kwa sababu seli ya binadamu ndio eukaryotic za mnyama, sio prokarioti na sio ya mmea. Kwa hiyo tutaenda kusoma seli ya eukarioti na mnyama. Nataka kuangalia mara ya kwanza picha za prokaryotic cell na eukaryotic cell, animal cell, plant cell. Kwa hiyo kuelewa utofauti za prokaryote na eukaryote, mnyama na mmea. Hiyo ndo picha ambayo naweza kutafuta hadi kwenye Google, rahisi sana, ndo rahisi sana kutafuta. Alafu tutaenda kuangalia picha eukarioti za mnyama faster, na alafu next lesson tutaenda kuangalia tutaanza kuangalia mwili ya mtu, sawa? Kwa hiyo mara ya kwanza tuende kuangalia kwenye kompyuta. Hiyo ndio mfano. Unaona prokaryotic cell na eukaryotic cell, prokaryotic, eukaryotic, animal cell. Sasa mbadilishe tena, unaona seli ya mmea, seli ya mnyama, prokaryoti, eukaryoti. Sisi ndo eukaryoti za mnyama, sawa? Hizo ndo picha ambayo naweza kutafuta pia mwenyewe kwenye Google. Kwa hiyo naenda kuresearch, sina shida. Ila sasa tuende kuangalia picha za haya animal cell. Kama unaweza kuona animal cell, kwa hiyo picha ndo picha ya seli eukarioti za mnyama. Tuna vitu ndani hivi vipo vingi. Kwa hiyo peroxisome, centrosome, centriole, lysosome, ribosome, cilium, cell membrane, smooth endoplasmic reticulum, nuclear pore, nucleus, nucleoplasm, nuclear envelope, nucleus. In the nucleus there is a DNA ipo hapo ndani. Alafu tuna rough endoplasmatic reticulum, mitochondrion, mitochondrion ndo muhimu sana. Cytoplasm ndo ndani, ndo kama maji ndani ya seli. Secretory vesicles, Golgi apparatus. Kwa hiyo kila kitu ana shughuli yake. Sisi hatuwezi kuenda kuangalia moja kwa moja. Kwa hiyo tutaangalia mitochondrion ndo muhimu sana, sawa. Nucleus ndo muhimu sana kwa sababu ndani ipo DNA. Hiyo ndo kuelewa seli, sawa, structure ya seli muhimu sana. Ndo kuelewa kitu kimoja, seli kuishi, kwa sababu seli anaishi, eh? Kwa hiyo anakufa. Kwa hiyo muhimu sana kwa seli kutengeneza energy. Ndio vitu viwili muhimu sana, na tutaelewa kwa nini ndo vitu muhimu hadi kwa maisha.
Kwa uhai. Sawa. Ndio vitu ambaye hatuwezi kuishi bila vitu kama hicho, hatuwezi kuishi kwa sababu seli bila hicho vitu watakufa. Moja tumeshaona cytoplasm ndo maji, ila ndo chakula na pia oksijeni. Tutaenda kuelewa kwa nini ni muhimu sana chakula na oksijeni kutengeneza energy, kumfanya seli kuishi. Sawa? Ila tutaenda kuangalia kwenye lesson mwingine. Kwa hiyo kwa siku leo ndo sawa. Basi tutaenda kuona lesson mwingine. Tutaanza na mwili na mifumo. Bye bye.